Majina naitwa Nathaniel Wanje na ningeomba kuwaalika ili tukaweze kutafakari neno la Mungu ambalo kwa uhakika kunalo hitaji la sana kuweza kulichunguza na kubaini ukweli fulani ambao kwa miaka mingi ama kwa kipindi kirefu ukweli huu umekuwa ukifichwa, na katika mtazamo wangu kumeonekana kana kwamba haujatiliwa maanani kufunuliwa jinsi ulivyo ama jinsi pasavyo. Ila kabla tu niingie katika swala hilo kwa undani, ningeomba nifanye utangulizi kidogo hapa. Kuna kitabu ambacho nimeshikilia hapa kwa mkono. Kitabu hiki nilikiandika mimi, na haya yote ambayo nitaenda kuyazingatia katika ujumbe huu ambao nitaenda kuutoa hapa, nimeukusanya na kuweka kwenye kitabu hiki. Kitabu chenyewe nimekiandika History of the Church Part 4, lakini kiko kwa Kiswahili. Nimekiandika kwa Kiswahili ili kwa wengi ambao labda kwa lugha ya Kiingereza ingekuwa ngumu kwao kufahamu, pia nao ujumbe huu upate kuwafikia. Na History of the Church ama historia ya kanisa sehemu ya 4 inahusiana na kanisa la Kiadventista. Na nikisema sehemu ya 4 ya historia ya kanisa, kunayo sehemu ya kwanza, kunayo ya pili, kunayo ya tatu, hii ikiwa ni ya 4. Sehemu ya kwanza ya historia ya kanisa inaanzia Edeni. Kutoka Edeni hadi wakati wa gharika, wakati wa Nuhu. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya kanisa. Hapa kumekuwepo na watu wa Mungu ambao Mungu aliweza kuwaongoza, nao waliweza kumtafuta Mungu na kumwabudu kulingana na ufahamu na uwezo wao katika kipindi hicho. Na kufikia wakati wa gharika, dunia ya wakati ule iliangamizwa kwa maji, ikagharakishwa. Basi ndipo baadaye tunapata sehemu ya pili ya historia ya kanisa ambayo inaanza baada ya gharika, lakini kwa kalenda mwafaka sehemu ya pili ya historia inaanzia na wakati wa Ibrahim. Ukisoma Mwanzo mlango wa 11 unapata Mungu akiongea na Ibrahimu akimwambia atoke kwenye nchi yake na katika jamaa zake. Hapa ndipo tunaanza kupata historia ya pili ya kanisa ikianzia na Ibrahimu. Historia hii imeendelea hadi wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Yesu anazaliwa 4 BC. Hii ndiyo sehemu ya pili inaishia pale, ila kwa mwafaka wa kalenda mahali ambapo tungeanza ile ya tatu, ambapo kwa urasmi ya pili inaishia ni 31 AD, mwaka wa 31. Mwaka huu Yesu aliwekwa msalabani, akafa, akafufuka baada ya siku ya tatu na akapaa kwenda mbinguni. Akaacha kanisa lake likiwa na mitume 12.
Hapa ndipo tunaanza ile sehemu ya tatu ya historia ya kanisa. Kanisa la Efeso likiwa ndilo la kwanza hasa pia katika sehemu ile ya makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Hivi vipindi saba vya makanisa kuanzia kwake ni mwaka wa 31. Sasa tukiendelea na sehemu hii kama ninavyofanya kama utangulizi, ila pamoja na kwamba ni utangulizi, bado na jaribu kuingia kidogo kwa undani, ili ndipo tunaposonga mbele tuwe tumeendelea kuhakikisha kila jambo. Bado naomba kuongelea kidogo kuhusiana na hapo hapo kwa haya makanisa saba katika hivi vipindi, ambapo nimesema kwamba kipindi cha kwanza katika makanisa saba kinaanzia mwaka wa 31 ambao ni kanisa la Efeso, na nikiingia ndani kwamba mwaka wa 31 kipindi hiki kinapoanzia kinaishia mwaka wa 100, ambapo tunaingia kipindi kingine cha kanisa ambapo ni Smyrna. Sasa Smyrna ikianzia mwaka wa 100, kipindi chake kinaishia mwaka wa 323, ndipo tunaanza kipindi kingine cha kanisa la Pergamos. Pergamos kinaanzia mwaka huo 323 na kinaendelea kinaishia mwaka wa 538, 538. Hapa kipindi cha Pergamos kinapoisha, tunaanza kipindi cha Thyatira. Kipindi cha Thyatira nacho kinaanza mwaka huo wa 538 kinaishia mwaka wa 1798. Kipindi cha Thyatira kinapoishia hapo, tunaingia kipindi kingine, Sardis. Sardis kinaanza mwaka huo wa 1798 kinaishia mwaka wa 1833. Sasa Sardis inapoishia mwaka huo wa 1833, tunaanza kipindi kingine cha Philadelphia ambapo kinaanzia mwaka huo 1833 na kipindi hicho kinaishia mwaka 1844. Philadelphia inaishia hapo kipindi chake. Kisha tunaingia kipindi cha Laodikia ambacho kinaanzia mwaka huo wa 1844 mpaka wakati wetu tunamoishi, mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili, ambapo katika mazungumzo yangu sana kwa undani nitazungumzia kipindi hicho cha Laodikia ambapo ni sehemu ya nne ya historia ya kanisa. Bado nataka kuingia ndani kidogo kujaribu kuzungumzia hasa hii sehemu ya tatu ya historia ya kanisa. Kuna mambo ya muhimu ambayo ni lazima niyagusie hapa, ili wakati tunaposonga mbele, hasa tukiingia katika kipindi cha nne ama sehemu ya nne ya historia ya kanisa, ambayo ni kipindi hiki chetu sasa, kipindi cha Waadventista. Yale ambayo nitaendelea kuyanukuu hapo yatakuwa yanahusiana na mengine ambayo yamo katika kipindi hiki cha tatu ama sehemu ya tatu ya historia ya kanisa. Wakati Yesu alipoenda mbinguni akiacha kanisa lake la kwanza la Efeso, aliacha na misingi mikuu mitatu. Misingi mikuu mitatu hii ilikuwa ni Sabato ya amri ya nne, Jumamosi, na msingi mwingine ulikuwa ni Pasaka ama meza, kwa sababu wakati Yesu kabla asulubishwe, muda mfupi baadaye ili asulubishwe, aliwaeleza wanafunzi wake kwamba angetamani sana kuila Pasaka. Lakini kwa kadri ya habari zilivyo kwa undani, kulingana na nyaraka za Roho ya Unabii, Yesu alibadilisha Pasaka ambayo ilikuwa inaliwa mara moja kwa mwaka hadi kwa neno ambalo sasa kama Waadventista tunalitumia ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana ndiyo Yesu aliyokula pamoja na wanafunzi wake. Basi wakati Yesu akienda mbinguni, aliwaacha wanafunzi wake pia na huu msingi wa meza ya Bwana ambao badala ya kuliwa mara moja kwa mwaka unaliwa ama meza inatumiwa mara nne kwa mwaka. Na nikitaka kuthibitisha hili ambalo naliongea sasa hivi kuhusiana na ulaji wa meza kwamba ni mara nne kwa mwaka, maana imeandikwa katika kitabu cha Early Writings. Naomba kuwathibitishia. Early Writings, naomba kuwathibitishia. Ukisoma Early Writings page 302 paragraph 2 inasema, counsels was given concerning the washing of feet. Apparently, there were some differences of opinion as to the procedure to be followed. Some had moved injudiciously, and the result had been confusion. Counsel was given that this ordinance should be performed with care and reserve in such a way as not to arouse prejudice. There was some question about the propriety of men and women washing one another's feet. On this point, Ellen White brought forth scripture evidence which indicated that it would be proper for a woman apparently under certain condition to wash the feet of a man, but she counseled against man washing the feet of a woman. Kisha sasa niende kwa kipengee, maana hapa ni maelezo yanayohusiana na utaratibu wa ulaji wa meza na namna hasa jambo hili ambalo nimelisoma ni muhimu, kwa sababu mara nyingine kumekuwa na confusion kuhusu wakati mwanamke na mwanamume wamekuwa ndio wanaoitumia meza, nani angefaa kuosha mwenzake miguu? Je, mwanamume ana ruhusa ya kumwosha mwanamke mguu wakati wa meza? Lakini hapa tumeona kwamba ushauri unatolewa kwamba to wash, kuhusiana na ushauri. On this point, Ellen White brought forth scriptures evidence which indicated that it would be proper for a woman apparently under certain condition to wash the feet of a man, but she counseled against a man washing the feet of a woman. Hii ni pointi ya muhimu pia.
Ila katika ile pointi ambayo pia nilikuwa naizungumzia kuhusiana na ni mara ngapi kwa mwaka ambapo huduma hii ya meza ingeweza kusherehekewa, bado tunasoma hiyo hiyo Early Writings hapo hapo paragraph 1, maana hii niliyosoma sasa ni paragraph 2, lakini katika paragraph 1 ya hiyo page 302, paragraph 1 nasema, as to the matter of the frequency with which the ordinances should be observed, some insisted on once a year, but the instruction was given that the Lord's Supper should be more frequently practiced. Today, the church follows the plan of observing the ordinance 4 times annually. Kwa hivyo hii ndiyo sehemu niliyotaka kuithibitisha katika mazingira haya. Sasa wakati Yesu akisherekea na wanafunzi wake meza, basi ndipo baadaye ushauri unapotolewa ndipo Waadventista leo tunasherehekea huduma hii mara 4 kwa mwaka, yaani baada ya miezi mitatu, mwisho wa mwezi wa tatu ama kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwisho wa mwezi wa tatu, hapo tunasherehekea, inaitwa robo ya kwanza. Kisha mwisho wa mwezi wa sita robo ya pili, kisha mwisho wa mwezi wa tisa robo ya tatu, kisha mwisho wa mwezi wa 12 hiyo robo ya nne. Huo ndio utaratibu. Sasa Yesu aliacha wanafunzi wake na msingi huo pia wa meza. Na msingi mwingine wa tatu ni ubatizo. Ubatizo wa kuzamishwa kwa maji ndani. Hii ndiyo misingi mikuu mitatu ambapo Yesu wakati akienda mbinguni aliliacha kanisa lake lilikuwa na misingi hii. Kwa nini ninagusa haya mambo? Kwa sababu dunia hii ya kidini ama ulimwengu huu wa kidini, ambapo Biblia pia inamtaja shetani kama simba anayenguruma akitafuta mtu ammeze, ameleta nadharia nyingi kuhusiana na masuala ya kidini, lakini lengo likiwa ni kuwapotosha watu ili wakengeuke kabisa, wasifuate njia za Mungu zile zilizo halali na halisi. Ndio maana najaribu kuzungumza haya mambo nikiyasisitiza, ili hatimaye tuweze kuwa katika laini inayotuelekeza kwenda kwa Mungu. Basi misingi hii mikuu mitatu tunaona kwamba inapoendelea, tunapofika katika kipindi cha Laodikia, kwa sababu nazungumzia Church History 4 sasa, maana nikiingia kwa undani kuhusiana na hii sehemu ya tatu ambayo nitaileta baadaye wakati nimemaliza sehemu hii ya nne. Maana kwa nini nimetangulia na ya nne? Kwa sababu kuna dharura. Nimetangulia na sehemu ya nne. Hata katika hiki kitabu nimeandika kwanza sehemu ya nne ya historia ya kanisa ambayo inahusu Waadventista, kwa sababu kuna dharura. Kuna ukweli ambao hauzungumzwi, na ndipo nimeamua nataka nisome fungu la Biblia katika Luka mlango wa kwanza na fungu la kwanza. Luka 1 na fungu la kwanza, Luke chapter 1 verse 1, nasema, kwa kuwa watu wengi. Basi Tukiendelea katika fungu la Biblia ambalo nasoma hapa Luka 1 fungu la kwanza, nasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Fungu la tatu nasema, nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu. Hili fungu linaongea kuhusu kile ambacho Luka akiwa mmoja kati ya wale walioandika Injili nne. Luka ana maneno anazungumza hapa, kwa sababu kati ya wale wanafunzi 12 ambao Yesu aliwaita, Luka hakuwepo miongoni mwao. Yeye kama anavyoandikwa historia yake, alikuwa ni daktari, alikuwa akiendelea na kufanya kazi yake ya udaktari, lakini pia alikuwa mcha Mungu. Sasa baadaye Luka alikuja kuandika katika Injili ya tatu, maana Mathayo, Marko, Luka injili ya tatu, injili ya nne ni Yohana. Luka anasema katika fungu la tatu hapa tulilosoma, anasema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa wa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Yeye alihadithiwa habari za nini kile Yesu alifanya, alichoongea, ndipo na yeye baada ya kupata uhakiki kama vile fungu la pili anavyozungumza kwamba kama fungu la tatu ndio nimesoma sasa hivi kwamba kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Fungu la tatu anasema nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia Theofilo mtukufu. Baada ya kuhadithiwa, kuhakikisha, basi naye akaandika kulingana na Mungu alivyomuongoza kupitia kwa Roho wake. Nimesoma hili fungu kwa sababu nami pia kadhalika, baada ya kujitafutia uhakiki wa maswala yanayohusiana na historia ya kanisa kutoka mwanzo, historia ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, baada ya kutafuta na kupata uhakiki wa hayo yote, basi nimeona vema nami kwanza niandike kitabu hiki ambacho nilishakiandika, kisha nisimulie hapa maswala kwa undani yanayohusiana na kanisa la Waadventista la Wasabato tangu lilipoanza, liliendaje, mpaka leo likoje. Maana tukiwa Waadventista ni lazima tujue tulitoka wapi. Kanisa la Wasabato la Waadventista lilianza wapi? Lilianza lini? Lilianzaje? Limeendeleaje? Likawaje? Na likoje leo? Kwa sababu haya hayazungumzwi, hayaongelewi kabisa. Ukweli huu hauzungumzwi, na hapa nitauzungumza ukweli huu kinaganaga kama ulivyo katika hali ya usahihi ulivyo, ili nadharia nyingi ambazo zimekuwepo duniani leo kuhusiana na kanisa la Wasabato, watu wanazungumza mengi, Na sio watu tu, hata na Waadventista wenyewe wa Sabato. Nikiwa mimi ni Mwadventista, lakini nataka kuwaambia mapema kwamba mimi ni Mrifoma, na ijapokuwa kuna makundi mengi ya kirifoma, lakini mrifoma mimi ni tofauti kabisa na yale makundi ya kirifoma mengine. Na fuatilieni kwa utaratibu historia hii ili ndipo tujuzane ukweli na mfahamu kwamba kumeendelea kuwepo na kanisa la Mungu na wale marifoma ambao wapo wengi katika dunia, misingi yao ni gani? Na pia nitajieleza kwa undani, nami nikiwa mrifoma nitajieleza mrifoma mimi ni mrifoma gani, nimeanzia wapi nikiwa katika kanisa la Mungu. Lakini tutaweka wazi, tutahakikisha na kulifuatilia kanisa la Kiadventista la Sabato. Nasisitiza hii pointi kwa sababu ni muhimu sana. Kama vile mimi nikiwa Nathaniel Wanje nimezaliwa niko na baba. Yule babangu yuko na babake, na yule babake babangu ana babake. Sasa ina maana kwamba ni lazima mimi nikiwa mimi jinsi nilivyo nijijue nimetoka wapi, babangu ni nani, babake ni nani, naye anajua babake, na yule babake anajua babake, anajua babu yake na kule ametoka. Ndio ujielewe, unajua kabisa mimi ni nani, nimetokea wapi. Kwa nini Waadventista wa Sabato wengi wanajua tu kwamba wao ni Waadventista, wala hawajui kanisa lilianza lini, lilianza wapi, lilianzaje, limeendeleaje na likoje? Hawataki kujua. Kwa hivyo hata kama kutakuwako na masuala ambayo yanahitaji yapigwe msasa na yawekwe vizuri, wao kwa sababu hawajui na hawataki kujua hilo hawajali. Sasa nimeona vyema ikiwezekana niwe sauti ya wengi na wale ambao wana hamu ya kutaka kujua kanisa la Wasabato lilianzaje, lilianza lini, basi wajue. Kwa hivyo nimenuia baada ya kuandika kitabu nifungue channel ya YouTube ili ukweli huu ambao kama nilivyosoma kitabu cha Luka nami nimejitafutia kwa usahihi nishiriki na wenzangu, nishiriki na wengine ambao nao huenda mahali popote pale wakawa wanatamani kujua ukweli huu. Ndio maana sasa nikafanya hayo maamuzi, ndipo ninawaomba kwa heshima na kwa huruma zake Mungu tufuatilie mafundisho haya ambayo nitakuwa nayaleta sehemu kwa sehemu mpaka tutakapomaliza historia hii ya kanisa la Waadventista. Basi ningeomba niendelee kuingia sasa nikianza hii historia ya nne kwa urasmi, maana nimetangulia kupeana matukio kidogo na utangulizi, lakini sasa naomba kuingia kwa urasmi kwa historia. Unaposoma kitabu cha Daniel mlango wa 8 na fungu la 14, kuna maneno hapa ambayo Danieli anayaongea. Ningependa tu nisome nifanye maelezo kidogo, kisha ndipo tuendelee na historia. Danieli 8 fungu la 14 linasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu Patakapotakaswa. Kwa Waadventista, unabii huu wa Danieli 8:14 unajulikana kama unabii wa muda mrefu, unabii uliochukua miaka 2300 na ulihusu hasa kilele chake kilikuwa kinahusu nyakati za mwisho, yaani mwisho wa unabii huu ungeishia ambapo sasa kuisha kwake ndipo siku za mwisho zilikuwa zinaanza. Ila kulingana na uchanganuzi wa unabii huu, hasa mtu wa Mungu maarufu anayejulikana kama William Miller aliusoma huu unabii na akataka kujua nini kinachozungumziwa kuhusiana na kutakaswa kwa patakatifu. Unabii huu ulianza mwaka wa 457, 457 BC, ambapo wana wa Yuda kwa amri ya Artashasta mfalme kwamba watoke Babeli warudi Jerusalem ili wakaujenge upya mji wa Jerusalem baada ya uvamizi uliokuwa umefanywa na Nebukadnezar. Sasa wakachukuliwa mateka, kisha baadaye, baada ya kukaa umateka wa Babeli, ndipo ikawa warudi Jerusalem tena. Lakini unabii tu ulivyozungumza, kunao wafalme waliotangulia kutaka kutekeleza amri ya kurudi Jerusalem kwa wana wa Yuda, lakini Artashasta ndiye aliyehitimisha tukio hili la kuwatoa wana wa Yuda katika utumwa wa Babeli, ambapo ni mwaka wa 457, ambapo ndio mwanzo wa kuanza kwa unabii huu wa muda mrefu. Kwa ufupi ni kwamba ijapokuwa mengi yameendelea, lakini nataka kuwa na lengo hapa. Kwa nini nimeanzia hapa? Unabii huu ulikuwa unaishia mwaka 1844. Ndipo unasema kwamba 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Unabii huu ulikuwa unaisha huo mwaka. Kwa hivyo ninapoanza historia ya nne ambayo inahusu kanisa la Waadventista mwaka ambao inaanzia mwaka 1844, nimetaka kuunganisha na unabii huu ili tupate pointi hapa kwamba 1844, mwaka 1844 is a prophetic year. Nikisema it's a prophetic year namaanisha ni mwaka wa unabii. 1844. Kwa nini ni mwaka wa unabii? Kwa sababu kuisha kwa siku 2300 ama miaka 2300 zilikuwa na tukio maalum la kihistoria ya kidini ambalo tukio hili lingetukia mwaka wa 1844. William Miller katika kuhubiri ujumbe huu aliamini kwamba mwaka 1844 Yesu alikuwa anarudi duniani mara ya pili. Ndio maana nikasema ni mwaka wa kiunabii, yaani kuisha kwa zile ama kuisha kwa unabii wa muda mrefu ulikuwa unaisha na tukio muhimu sana katika historia ya kidini ambalo William Miller aliamini kwamba kutakaswa kwa patakatifu ni kurudi kwa Yesu mara ya pili katika dunia hii, na aliamini kwamba dunia hii ndipo patakatifu pale ambapo panahitajika kutakaswa. Lakini kulingana na historia, hesabu za William Miller zilikuwa zimelenga tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huo wa 1844 kwamba ndipo Yesu angerudi hapa duniani.
Dunia hii ingechomwa kwa moto kama ilivyozungumzwa katika kitabu cha Petro, Petro wa pili 3:7. Ni vizuri tusome Petro wa pili 3:7. Nitasoma. Anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa sababu Biblia imezungumza kwamba kuangamia kwa dunia na mbingu zetu sasa ni kwa njia ya moto, basi William Miller aliamini kwamba kutakaswa kwa patakatifu ni dunia hii ichomwe kwa moto, ambao ndio kabisa ni ujio wa Yesu mara ya pili. Lakini haikuwa hivyo. Ijapokuwa hesabu zake zilikuwa sahihi na kufuatilia matukio yake yalikuwa sahihi, lakini kuna tukio ambalo William Miller alifichwa. Na tukio lenyewe ambalo alifichwa ni kwamba Yesu alikuwa haji dunia hii mwaka huo, lakini alikuwa anatoka patakatifu ambapo aliingia mwaka wa 31 wakati alipopaa kwenda mbinguni. Maana katika hekalu ambalo Yesu alienda kuingia lilikuwa na sehemu mbili. Nataka nisome Waibrania mlango wa 9 na fungu la 3 tu, tukienda kwa kiini. Waibrania 9 fungu la 3 nasema, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Fungu la 4 anasema, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Tukiishia hapo, tunaona kwamba ile hema ya mbinguni ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiitwa patakatifu na sehemu ya pili ikiitwa patakatifu pa patakatifu. Yesu alipotoka hapa duniani mwaka 31 aliingia sehemu ya kwanza ya patakatifu pa kule mbinguni. Kisha kufikia mwaka 1844 Yesu alitoka patakatifu na kuingia patakatifu mno. Hilo ndilo tukio ambalo lilikuwa latukia mwaka huo wa 1844. Sio kwamba Yesu alikuwa anakuja dunia hii, bali alikuwa anaingia patakatifu mno huko mbinguni. Hili ndilo William Miller hakulijua, ila kwa nguvu na kwa juhudi zote akishirikiana na wenzake walihubiri kwamba Yesu anakuja katika dunia hii. Waliojiandaa kumpokea Yesu wakati huo walikuwa watu 50,000. Wale ambao walijiandaa, waliowekwa tayari kwamba Yesu anakuja na kuwachukua walikuwa watu 50,000. Lakini Yesu alipokosa kuja, wengi walivunjika moyo, wengi walikata tamaa, wengi wakapoteza tumaini lao la kumsubiri Yesu na wakarudi nyuma. Kutoka watu 50,000 wakabaki watu wachache mno, watu 50 peke yake. Nataka nisome maneno machache hapa kuhusiana na hili ambalo nalizungumza katika kitabu cha Early Writings. Kitabu cha Early Writings, kuna maneno hapa unaposoma ile inaitwa preface yake, kuna maneno yanayozungumza kuhusiana na kile ambacho nakiongelea hapa.
Inasema hivi: almost immediately following the disappointment of October 22nd, many believers and ministers who had associated themselves with the Advent message dropped away. Some of these joined the movement largely from fear. And when the time of expectation passed, they abandoned their hope and disappeared. Sasa hapa ndipo kuna jambo la msingi hapa. Early Writings inazungumzia kuhusiana na hili swali. Tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka huo wa 1844. Wengi wakati Yesu alipokosa kuja walikuwa disappointed, walivunjika moyo, walikata tamaa. Lakini kuna jambo ambalo linazungumzwa kwamba wengi walikuwa wamejiunganisha na hii movement kwa sababu ya hofu. Some of these joined the movement largely from fear. Hofu gani? Dunia hii itachomwa kwa moto, kama tulivyozungumza tuliposoma katika kitabu cha Petro kwamba wakati kina William Miller wakisema basi tumche Mungu na kumtukuza kwa sababu hukumu ya dunia hii imekuja, dunia hii itaangamia kwa moto, itachomwa kwa moto na wanadamu wasiomcha Mungu watachomwa. Yesu anakuja tarehe 22 ya mwezi wa 10. Watu muda ulipokaribia walijiunga na hii movement kwa sababu waliogopa kuchomwa moto. Ukiangalia kwa makini, sio kwamba walijiunga na movement kwa sababu walikuwa wamekubali moyoni kumcha Mungu na kumtii na kuzitunza amri zake, lakini Roho Nabii inasema kwamba kulikuwa kuna hofu iliyokuwa ndani yao, na hofu hii ilikuwa ni kuepuka moto ambao ungechoma dunia hii. Kwa hivyo waliogopa adhabu ya moto kuliko kumwogopa Mungu. Ndipo ilikuwa rahisi kwao wakati Yesu alipokosa kuja kuacha tumaini lao lile la kuokolewa, kwa sababu halikuwa msingi sana kwao. Wao tu ilikuwa ni hofu. Ikawa kwamba warudi nyuma, wakarudi nyuma watu wengi, kutoka watu 50,000 mpaka wakabaki watu 50 peke yake. Lakini hili ni jambo la muhimu sana hapa kulizungumza, kwa sababu tunafuata sasa historia ya Waadventista. Sasa kumbuka, na jambo hili ni msingi sana ambalo mbele kile ninachotaka kukiongea hapa sasa hii mbele tutakikuta katika historia. Tunapotoka katika kipindi cha Philadelphia ambapo kinaishia wakati huo wa 1844, kina William Miller na wale watu wengine na ili kundi kubwa sasa la 50,000, watu wanapokuwa kwa jumla 50,000 waliokuwa wakidai kwamba wamejiandaa kumsubiri Yesu, lakini watu walikuwa hawajaongoka, hawakuwa wameongoka mioyo yao, kwa sababu Roho Nabii inasema hapa kwamba walijiunga na kundi kwa sababu ya hofu, sio kwa sababu ya kumwogopa Mungu na kumcha Mungu na kutaka kuokolewa, kwamba tabia zao zilikuwa zimebadilika na kufanana na tabia ya mbingu. La hasha, ilikuwa tu ni kwamba wangeogopa kuchomwa moto. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima mbinguni kusiingie kitu kilicho kinyonge. Kwa hivyo mchekecho ulikuwa ni budi ufanywe hapa. Na mchekecho ulifanywaje? Tukio lenyewe ndilo lilifanya mchekecho mkubwa katika kipindi hiki. Tukio kwamba Yesu haji ama hakuja duniani, bali aliingia sehemu ya pili ya patakatifu. Hilo tukio ndilo likafanya mchekecho kwa watu hawa wa 50,000, wakachekechwa, wakabaki watu wachache mno, 50 peke yake. Kwa hivyo kutoka Philadelphia kuingia Laodikia, hapa kuna mchekecho unafanywa, wanabaki watu wachache, wanaingia kipindi cha Laodikia. Noti hapo kwa muhimu sana. Watu wachache wanaunda kipindi cha Laodikia kama ilivyokuwa ukiangalia, na wakati tutakapoizungumzia sehemu ya tatu ya historia ya kanisa tutaona hili Kwamba kwa kila kipindi kulikuwa kuna apostasy inafanyika ama uasi unafanyika. Mwishoni mwa kila kipindi kulikuwa kuna uasi unafanyika, kunakuwa na mchekecho, watu wachache wanabaki kuwa waaminifu, wangwana kwa Mungu na wanaunda kipindi kingine. Ndivyo mfano mzuri hapa tunaona katika kipindi cha Philadelphia kwamba kuna mchekecho unafanyika, watu wachache wanabaki, watu 50 kutoka kwa 50,000 wanaunda kipindi kingine cha Laodikia, kipindi cha Kiadventista, kipindi cha Wasabato, kipindi cha kanisa la Seventh Day Adventist Church. Sasa tukiendelea, kanisa hili la Waadventista, kuna jambo la msingi ambalo ningeomba kulisoma katika kitabu cha TM, Testimonies to Ministers and Gospel Workers. Sasa tumeanza kwelikweli sasa kuingia kwa historia, na kuna jambo ambalo nataka nilisome jinsi kipindi hiki cha Waadventista kilivyoanza. Bado unaposoma TM kwenye historical forward utafika mahali panaanza hivi: From the very outset, Sabbath keeping Adventists were characterized by their eagerness to understand God's will and to walk in his way. Nataka kupozi hapo. Kutoka hapo mwanzo, kutoka awali, mwanzo kabisa wa Adventista, hawa walitambulikana kwa hamu yao, by their eagerness, kwa hamu yao to understand God's will, kufahamu mapenzi ya Mungu, and to walk in his way, na kutembea katika njia zake. Hivi ndivyo Waadventista walivyotambulikana. Nataka kusisitiza hili kwa sababu nimesema kwamba this is untold truth. Huu ni ukweli ambao hauongewi, hauzungumzwi. Na sasa mimi nauzungumza. Na nikiuzungumza nataka tuwe makini, tuwatambue walivyoanza na walivyotambulikana hapo awali, kufahamu hamu yao ya kufahamu mapenzi ya Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Kwa nini nasisitiza hapa? Kwa sababu tunataka kufuatilia. Je, hamu hii ilidumu? Hamu hii iliendelea ya kufahamu mapenzi ya Mungu na kutembea katika njia zake, ama ilikuja baadaye ikatupiliwa mbali? Ndio maana katika mwanzo huu ni muhimu kuanza hapo na kusisitiza hapo. Tukiendelea katika hii early writings, katika hii historical forward, baada ya Waadventista kutambulikana katika mazingira haya ambayo nimesisitiza, sina haja ya kurudia. Tunaendelea hapo mbele katika hiyo paragraph inayofuata kwamba earnest efforts to bring about church organization spanned the decade of 1850s. They culminated in 1860 in the choice of the name Seventh Day Adventist. Nimesema kwamba lazima ujue baba yako ni nani, baba yake ni nani, yani baba ya baba ya baba ya babako ni nani, na yule babu yako lazima mjue, na babako yule babu yake lazima ujue, ili ujue umetoka wapi, laini yako ni gani, umetoka katika mlango upi, na huo mlango huu ujue kuanzia hapo mwanzo mpaka pale wewe uzaliwe. Sasa na wewe umeanza kujua, umekuwa mtu mkubwa, mtu mzima, ukijua mema na mabaya.
Ndio kanisa la Kiadventista, lazima tulijue jinsi lilivyo hivyo. Lakini tukiwa watu ambao tutasema hatuna haja ya kujua haya, basi huenda ukawa umekanyaga mahali sipo, mahali palipo moto, na ukawa unapotea usivyojua. Ndio maana na waomba kwa heshima na kwa utaratibu tushauriane hapa tukifuatilia neno la Mungu, maana kwa hili ndilo linalotuokoa. Kufikia mwaka 1860 ndipo kunapatikana jina la Seventh Day Adventist, kwa sababu historia inasema hapa. Nataka nisome bado hapo hapo katika hii paragraph. Kuna maneno mengine hapa anasema kuna maneno ambayo yanasema, ningependa tu kuyanukuu katika kipengee tu kidogo. But as the way began to open for the heralding of the third angel's message, the need for organization developed, and in January 1850, Ellen White was shown that the Sabbath-keeping Adventists should bring their work into order, for everything in heaven was in a perfect order. Hili jambo ni muhimu sana kwa sababu kumbukeni, kama nilivyotangulia awali, kutoka 1844 hawa walikuwa wanaitwa Waadventista kwa sababu tukiingia katika kipindi cha tatu, kuna kipindi tu nataka kunukuu cha kanisa la Thiatira ambapo ni kuanzia mwaka wa 538, 538 AD, tunaanza kipindi cha Thiatira. Katika misingi mikuu mitatu ile ambayo nimesema wakati Yesu akienda mbinguni aliacha kanisa lake lilikuwa na misingi mikuu mitatu ambayo ni Sabato ya amri ya 4, Jumamosi, meza ya Bwana ile ambayo tumesoma Early Writings inaliwa mara 4 kwa mwaka, ubatizo wa kuzamishwa kwa maji, kwa sababu zipo batizo nyingi sasa za kunyunyiziwa maji na kuruka moto na vitu kama hivyo. Ndio maana nasisitiza haya mambo. Kufikia kipindi hiki cha Thiatira, misingi hii mikuu mitatu uliondolewa wa kwanza, ama kufikia kipindi cha kuongoka kwa Konstantino. Hasa nataka kugusa kwa mfano, nikileta mfano mzuri. Wakati wa kuongoka kwa Konstantino ambao ni mwaka wa 321, kwa sababu mwaka wa 321 hapa ndipo Konstantino alipoongolewa kuingia dini ya Kikristo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mpagani, alikuwa Mrumi, na Warumi walikuwa wakiabudu miungu ya kipagani. Alikuwa akida wa kikosi cha Kirumi akijulikana kama Mfalme Konstantino. Siku moja alikuwa anaenda kupiga vita. Sasa njiani akaenda akaona maono. Anasema kwamba aliona maono. Alipotazama kule juu angani, aliona ishara ya msalaba, na chini ya ule msalaba kuna maneno yaliyokuwa yameandika kwamba katika huu kuna ushindi. Yaani katika huo msalaba aliamini hivyo kwamba katika huu msalaba kuna ushindi. Kutoka wakati huo Konstantino aliamini kwamba angekuwa converted ama angeongoka kuingia dini ya Kikristo, basi angekuwa mshindi katika vile vita ambavyo angeenda kupigana. Kwa hivyo Konstantino akajiunga na dini ya Kijumapili. Sasa wakati alipoingia dini ya Kijumapili, Konstantino, kwa sababu walikuwa watu waabudu miungu, walikuwa na temples zao, walikuwa na mahekalu yao.
Walikuwa na utaratibu wao wa ibada, mahekalu yao wamejaza, walikuwa na mali na utajiri. Sasa alivyokubali kuingia dini ya Kijumapili, alikuja na hizo mali. Sasa hawa Wakristo waliompokea Konstantino walimwekea masharti fulani, lakini kuna masharti mengine walijaribu kuona kwamba wanapunguza kidogo, hawangemwekea tight kwa sababu waliogopa labda angekwazika na aachane na kujiunga na dhehebu lao na wao wakose ile mali. Kwa hivyo, na pia waliamini kwamba yeye pia kwa kujiunga angeweza kuongeza nguvu dini. Basi masharti mengine hawakumwekea, na hata mojawapo ambalo ndilo sasa limesababisha niongee hiki kipengee ni kuhusu ubatizo. Konstantino alikuwa mkubwa kama tunavyojua, mfalme Konstantino. Wakaona kumpeleka mtoni kwenda kumzamisha ndani ya maji mfalme mzima ingekuwa ni aibu kwake, na pia isingekuwa jambo la maana sana. Ndipo wakaona kwamba wampokee, lakini wambatize kwa njia walioona kwamba angalau basi amegusa maji. Ndipo wakamnyunyizia maji Konstantino, hawakumzamisha ndani ya maji. Kwa hivyo msingi huu wa ubatizo wa kweli wa kuzamishwa ndani ya maji unaonekana kuondolewa kwa msingi ama kwa mithili ya mabadiliko jinsi ulivyofanywa. Wakamnyunyizia maji badala ya kumzamisha ndani ya maji. Sasa kufikia 538 Sabato ya amri ya nne iliondolewa kisheria ya ama kia amri ambayo utawala wa Kirumi uliokuwa umeingizwa ndani ya dini uliweza kupeana nguvu, na kwa namna hiyo hiyo mpango ambao shetani alikuwa nao tangu awali, alikuwa tu anapanga ni namna gani wa kuutekeleza. Sasa hapa ukawa umepata njia rasmi ya kutimilika ule mpango wa shetani, kuondolewa kwa siku ya nne ama kwa amri ya nne ambayo ni Sabato. Mwaka huu Sabato ikaondolewa kisheria, ikapigwa marufuku kwamba ilikuwa haramu kwa mtu ambaye angeonekana anaabudu na siku ya Jumamosi. Biblia nazo zikaondolewa mikononi mwa watu, zikabaki tu kwa wakubwa wa kidini, mabishop, maarchbishop ndio waliokuwa na uwezo wa kushika Biblia, kwamba wao ndio wanaisoma Biblia alafu wanakuja kuitafsiri kwa watu vile walivyotaka wao. Watu hawakuwa na ruhusa ya kuishika Biblia. Angepatikana mtu ana Biblia angeuawa. Ndipo katika historia hii ya tatu inasema kwamba kutoka mwaka wa 538 hadi siku hizi kuishia mwaka 1700 ama 1798 watu milioni 50 waliuawa. Wale ambao walisimama na msimamo wao wa kidini waliuawa. Sasa nimezungumza hii point kidogo ili nije 1844 ku clarify point kwamba mwaka huu 1844 hawa kina William Miller walikuwa Waadventista. Kwa mfano, nataka nisome Early Writings. Nataka nisome Early Writings. Early Writings chapter 1 pale My First Vision. Nataka nisome jambo hapa la muhimu sana. My First Vision unaanzia pale mahali panaanza, while I was praying at the family altar, the Holy Ghost fell upon me and I seemed to be rising higher and higher, far above the dark world. I turned to look for the Advent people in the world.
but could not find them. When a voice said to me, "Look, look again and look a little higher." At this I raised my eyes and saw a straight and narrow path cast up high above the world. On this path, the Advent people were traveling to the city, which was at the far farther end of the path. They had a bright light set up behind them at the beginning of the path, which an angel told me was the midnight cry. This light shone all along the path and gave light for their feet so that they might not stumble if they kept their eyes fixed on Jesus, who was just before them, leading them to the city. They were safe. But soon some grew weary and said the city was a great way off, and they expected to have entered at before. Then Jesus would encourage them by raising his glorious arm, a glorious right arm, and from his arm came a light which waved over the Advent band. And they shouted, "Hallelujah." Others rashly denied the light behind them and said that it was not God that had led them out so far. The light behind them went out, leaving their feet in perfect darkness, and they stumbled and lost sight of the mark and of Jesus, and fell off the path down into the dark and wicked world below. Hii quotation ndiyo inayotufanya tuwe na msururu huu wote wa historia hii ya kanisa. First Vision ya Ellen G. White ilikuwa mwaka 1844 na inatupatia mtazamo kutoka mwaka huo kuendelea mbele jinsi kanisa lilivyosonga. Kwa hivyo wakati tutakapoendelea na somo hili tutaendelea kufafanusha, na kama nilivyozungumza kwamba katika mwaka huu 1844 Sabato kama ilivyokuwa imeondolewa 538 kwa amri ya Konstantino, kufikia 1844 Sabato ya amri ya nne ilikuwa bado haijarudi, ilikuwa bado haijarudi kwa sababu walikuwa bado wametoka kwa Dark Ages. Like, kwa hivyo kufikia 1844 walikuwa bado ni wa Jumapili. Hata kina William Miller bado walikuwa ni wa Jumapili. Kwa hivyo walikuwa bado hawajatunza Sabato. Kwa hivyo tutakapoendelea katika hiyo video nyingine nitaendelea sasa kunukuu na kufafanusha tukio hili jinsi ilivyokuwa na jinsi ambavyo imeendelea polepole mpaka tutakapoimaliza historia hii. Kwa hivyo kwa sasa Bwana wabariki.